Sana. Mtu akishakuvamiwa mambo atakayoyafanya ni kinyume na kawaida. Kwa mfano, kama dada mmoja niliyemuona aliyekuwa amevamiwa akiwa yuko chumbani, huyo akakurupuka. Alipofika sebleni akakumbuka ya kwamba yuko uchi. Badala ya kuchukua sketi akachukua suruali, akaanza kutembea nayo mtaani. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mpaka wa tatu. Wazee wakaanza kusema, kwa nini mtoto amevaa suruali leo? Nakwambia, ukimwona dada yote yule mitaani amevaa suruali, ujue kwamba amevamiwa, anahitaji maombi ya hali ya juu sana. Nyie kina dada mnaovaa suruali, nyie ni wanaume kasoro mkia. Kwa nini mnafanya mambo kama hayo? Mnabadili matumizi ya wanaume kama ya wanawake. Nyie mmevamiwa, mnahitaji maombi ya hali ya juu sana. Angalia hata suruali uliyovaa hiyo, mbona ina zipu mbele? Ina maana utaiga hata kukojoa, utakuwa unakojoa wima. Hata askofu wetu Kakobe amefundisha sana habari ya mavazi, lakini watu wameendelea kukaidi. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu sura ile 22 ule mstari wa 5, Biblia inasema mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, vivyo hivyo na mwanamke asivae mavazi ya mwanamume. Afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Mungu. Sasa kuna wahubiri wengine wanawafundisha watu ni kama wakuu wanaoondoa alama za mipaka, na hilo neno linapatikana kwenye kitabu cha Hosea sura ya 5 ule mstari wa 10. Dunia imevamiwa, inahitaji maombi ya hali ya juu sana.
Wamevamiwa,
Nao wakina dada
wamevamiwa,
wanaovaa suruali
wamevamiwa,
wanahitaji kuombewa.
wamevamiwa, wamevamiwa.
Dada moja nikamuuliza, dada, mbona mavazi hayo hayana adabu? Akasema, kwani hizi nguo ananunulia baba yako au nanunua mimi? Majibu gani hayo dada? Akavaa suruali kamembana, utafikiri ameingia ndani ya kasoksi. Yaani amevaa nguo kakulalia, sio kakulalia wala sio kakuogelea, ila ni wale watu waliokosa maadili ndio wanaovaa vinguo kama hivyo. Na nabii Isaya alitabiri ya kwamba siku za mwisho watu wataondolewa aibu, yani hawataona haya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 3 ule mstari wa 9, Biblia inasema watu hawataona haya. Yani sawa na kipindi cha Sodoma na Gomora, walifanya dhambi peupe. Ndivyo ilivyo hata siku hizi, wakina dada wameondolewa aibu. Anaweza kavaa nguo kakulalia akatembea kutoka hapa mpaka Kariakoo, watu wanamshangaa, lakini yeye haoni aibu. Kwa nini? Ameondolewa aibu. Ndivyo ilivyo watu siku hizi wameondolewa aibu. Akina dada wamevamiwa, wanahitaji maombi ya hali ya juu sana.
Wamevamiwa,
Nao wakina dada
wamevamiwa,
wanaovaa suruali
wamevamiwa,
wanahitaji kuombewa.
wamevamiwa, wamevamiwa.
Hata walokole siku hizi wengi wamevamiwa, kama alivyosema Bwana Yesu ya kwamba siku za mwisho hata makristo wengi wa uongo watatokea. Ndo wametokea wengi siku hizi. Hata wana wa Israeli walipomwacha Bwana wakafika mahali wakalikuta gogo, wakasema wewe ndiye baba yetu. Walipolikuta jiwe wakasema wewe ndiye mama yetu. Ndivyo ilivyo hata watu wameacha maagizo ya Mungu, wamefuata ya dunia. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi 106 ule mstari wa 35 na 36, Biblia inasema wakajichanganya na mataifa, wakajifunza matendo ya kwao, nayo yakawa ni mitego kwao. Ndivyo walivyojichanganya na walokole siku hizi, wamejichanganya na mila za dunia hii. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo, njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Siku hizi huwezi kutofautisha.